Tunafanya mpango wa kukabidhi sasa ya nguo, nguo ambazo watu waliona ni fashion, lakini nguo hazitakiwi kuvaliwa hizi. Ni nguo ambazo ni sare au zinafanana na jeshi letu la wananchi Tanzania. Hizo kofia ise.
Mimi nilikuwa na kofia mbili hizi hapa. Alafu nilikuwa muona zinafanana kabisa.
Na
Japokuwa mimi nazivaa kama fashion.
nimezipokea
Ehe, t-shirt hii hapa.
Tupatie content.
t-shirt.
Ndio. Ehe, umeona? Yes. Na pia kaptula ambayo ina mabakabaka yanayofanana na sare ya jeshi. Hivyo ndio vya kwangu.
Tura.
Ndio.
Kakangu Gardner, kwanza nakushukuru sana.
Asante sana afande.
Nakushukuru sana kwa kuwa na moyo kama huo.
Nashukuru afande.
Wewe umesema umetii sheria bila shuruti, lakini sisi tuliomba.
Ndio. Ndio.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liliomba kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa kuomba wananchi, kwa sababu wananchi ni jeshi lao.
Ndio. Kabisa.
Hatuwezi kuwapa amri, ila tunawaomba, tunawasihi.
Sawa.
Sasa umeitika, tunakukaribisha sana na kukushukuru sana, na uendelee na moyo huo, na Watanzania wengine wanaoona au watakaoona waige kutoka kwako mfano mzuri.
Asante. Ndio afande. Ndio.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana afande. Nashukuru. Nashukuru afande.
Haya.
Ehe.
Ndaro nayo haya vijana, Ndaro na Kipotoshi nao naukabidhi.
Ehe.
Na nyinyi mseme. Vikombe hivi na vikombe
Sasa labda nianze mimi.
Mm.
Nilicho nacho nitakachokikabidhi ni hii hapa kofia. Huu mkate sitaukabidhi kwa sababu tulisikia masuala ya chai kidogo. Tukasema huenda hapa na pale maduka yamefungwa, vitafunwa visipatikane. Tukaja na
Hatuwezi kuipa majukumu makubwa jeshi ya kununua mikate hii, tunanunua wenyewe, tuna mudu.
meta hii ambayo inafanana na jeshi kwa sababu
Naam,
Kofia.
sasa hivi sasa tayari ni kitu kimoja yani.
Mm.
Tukipata tena matatizo huko tushapata pa kukimbilia, si ndio?
Kofia.
Ni kwetu hapo.
karibuni sana.
Yeah.
Mm. Ehe.
Ya, mimi narudisha hii kofia.
Ndio,
Ya, nilikuwa navaa najiita Tupac nikivaa hii. Ya, nikivaa na pensi yangu hii hapa. Ya, nilikuwa najiita Tupac, lakini sasa hivi ni mwananchi wa kawaida tu, sio Tupac tena.
asante sana,
Ya, ndio. Ya. Kwa ndani humu inaonekana, unaweza kwa macho ya nje usione, lakini kwa macho ya nyama ni jeshi kabisa hiyo. Ya.
asante sana, asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Basi niwaombe tukae, lakini hawa wamesema ni standing,
Okay, sawa. Stand up comedian.
Stand up comedy.
Yeah.
Tunasimama
basi wanaweza wakasimama walivyokuwa na hiari ya kusimama.
Kuonyesha ukakamavu kidogo.
kwa ukakamavu wa jeshi. Hatuko mbali na jeshi sisi.
Yeah, yani.
Karibuni sana,
Yeah, asante.
Sawa sawa.
Gardner, karibu karibu.
Asante afande.
Bana Kashmiri nao na kitu cha Kashmiri anacho cha kukabidhi naye.
Ehe. Ehe.
Kashmiri.
Mimi nilivyoona huu ujumbe kwa kweli kama kijana nikasema lazima niwakilishe vijana wa Kitanzania vyema kwenye kutii amri na sheria za taifa hili, haswa pale viongozi wetu wanapozungumza jambo kwa unyenyekevu mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo kamanda, na mimi nikasema nilikuwa na hii saa yangu imedumu kwa miaka 3, lakini leo nikasema nairudisha mabaka ya jeshi hiyo, lolote linaweza likatokea baadaye
Mm. Mm. Ina mabaka ya jeshi. Mm. Digital watch.
ikawa shida, lakini nikasema niirudishe na mimi umeipokea.
Nimeipokea kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Nimeipokea saa hii na vingine ambavyo vimetangulia, na nitaviwasilisha panapo.
Mm. Panapohusika. Mm.
Nikukaribishe sana, karibu sana na nikupongeze sana.
Shukrani sana. Shukrani sana. Asante sana.
Hongereni sana.
Mm.
Shukrani sana sana sana.
Tuko pamoja, tunaamini, lakini umefanya hivyo kwa mapenzi mema ulionayo kwa nchi yako.
Kabisa kabisa.
Kwa nchi yako.
Sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akujalie heri.
Amin.
Karibu sana.
Amin, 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 amin.
Okay.
Naombewa dua jeshini.
Hatari.
Bana, jahazi la Clouds FM tuko zetu hapa Lugalo Golf Club na tumekuja kwa ajili ya shughuli hiyo. Tumeshakabidhi vitu ambavyo tulibidi tuvikabidhi.
Mm.
Shughuli inaendelea mpaka mida mida ya saa 3.
Mkienda kwenye tafiti zilizofanyika, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni miongoni mwa majeshi 6 bora duniani.
Mm. I say.
Ubora unaangaliwa kwa vitu vingi, kwa zana za kisasa tulizo nazo, unaangaliwa kwa nidhamu iliyopo, unaangaliwa kwa mikakati, unaangaliwa kwa mipango mizuri iliyopo.
Mm. Mm.
Kwa jeshi letu ukienda hata ukigugu, utaangalia Google, andika majeshi 6 bora duniani, sio Afrika, duniani, utalikuta Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko sehemu.
Duniani. Duniani.
Kwa hiyo tunajivunia kuwa na jeshi ambalo liko imara, Na nyie mnajivunia kuwa na jeshi ambalo liko imara, jeshi la wananchi linawapenda wananchi wake, hakuna vitisho, hakuna kunyanyasana.
Ndio.
Niwaombe, saa hizi ni muda wa jioni, basi jioni huwa tunapata chai. Chai jioni ile unapata chai.
Hapo hapo.
Sasa niwaombe tupate wote chai na wasanii wenzetu,
Ndio.
Kwa mashuhuda huko.
ila wameni surprise, wamesema wamekuja na mkate, lakini kwa sababu ni wasanii na mkate tunaupokea, na mimi nitawawakilisha wanajeshi wengine kula mkate, lakini tunywe chai pamoja.
Na mkate. Ndio shughuli zao hizo. Kula mkate.
Sasa baada ya chai mkuu, chochote kidogo, glass kidogo.
Safi kabisa.
Baada ya chai.
Sawa bana. Kwa sababu bado tumekaa hapa tunapata chai na afande, sio mbaya sana tukiwa na maswali mawili matatu tuendelee kupata elimu. Afande, wakati mwingine watu hawajui wanavuka mipaka kuingia kwenye maeneo ya kijeshi alafu wanakutana na matatizo. Ukisema wape wananchi elimu kwamba bwana, unapokuwa kwenye eneo la jeshi, hebu chukua tahadhari, usifanye hiki hiki hiki, usije ukapata matatizo. Ni vitu gani ambavyo ukiingia kuna unasikia kuna smart area na nini, vitu gani ambavyo mtu anaenda kupata huduma kwenye kambi za kijeshi anatakiwa awe makini visije vikamsababishia akapata matatizo?
Asante. Mimi na kwanza nishukuru kwa swali hilo. Ni swali la kujenga. Ni swali la kujenga kwa maana inatoa uelewa kwa wananchi, inatoa pia uelewa hata ambao si wananchi lakini wanaishi nchini, kwamba kuna maeneo ambayo yametengwa mahususi kabisa kwamba hili ni eneo la jeshi.
Nchini.
Maeneo ya jeshi ni maeneo ambayo yametengwa kimkakati, yametengwa na serikali na yametengwa kimkakati kwa sababu ya kuimarisha ulinzi na usalama wa jeshi letu. Na baada ya kutengwa maeneo yale yakakabidhiwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, tuna imani kwamba maeneo hayo kwa wananchi tunawaomba kwanza wasaidiane na jeshi lao, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kuendelea kwanza kuyatunza, kuyaheshimu, kwamba wasiingie kufanya shughuli zozote za maendeleo, za kijamii, za nini, kwa sababu zimetengwa, wasifanye shughuli za kiuchumi wala shughuli nyingine.
Ndio. Za maendeleo au za kiuchumi.
Na wanapoingia kwenye maeneo hayo wajue kwamba kuna sheria wanaitengua. Kwanza kuingia, kuna sheria ambayo nitainukuu kwa Kiingereza kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza, inasema trespassing.
Ndio. Trespassing.
Kuingia kwenye eneo usiloruhusiwa kuingia bila kibali.
Ndio.
Kuingia kwenye maeneo ya jeshi si kwamba wananchi hawaingii, wananchi wanaingia, lakini kwa kibali, kwa kuomba, kama mlivyo hivi sasa.
Ndio. Kibali maalum. Ndio.
Ni ushahidi tosha tuko katika maeneo ya jeshi. Lakini kupiga picha katika maeneo ya jeshi pia ni jambo lingine, lazima uwe na kibali.
Ndio. Na kibali.
Na kufanya shughuli yoyote kama nilivyosema ni lazima uwe na kibali. Hata kwa wasanii, naliongelea hili kwa sababu leo tuna wasanii wetu, wasanii nguli kabisa.
Ndio.
Tena mwingine amekuja, Baba Kaila Shetta amekuja.
Amekuja
Okay.
Amekuja ukabidhi yeye.
tutayapokea. Na wanapoingia of course nao lazima waombe kibali kama wanaingia kufanya zile shughuli za kisanii.
Sawa.
Wanaomba kibali, wanaingia. Lakini wengine wamekuwa wakiona kwamba mbona kuna hili eneo ni poli, maeneo haya ni vichaka, maeneo haya hayaendelezwi.
Ndio.
Lakini Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ili liitwe Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwanza lazima liwe na maeneo. Pili, lazima liwe na zana na silaha kwa ajili ya kulinda mipaka ya nchi na kulinda katiba.
Mipaka ya nchi.
Sasa ile inaonekana kwamba ni vichaka, ni mapoli, sio vichaka, sio mapoli. Zile ni ofisi za watu.
Kimkakati kabisa.
Nimependa hiyo.
Kati kabisa. Zile ni ofisi za watu.
Ukiona vichaka na mapori.
Jamani, kwenye eneo la jeshi.
Zile ni ofisi kwenye eneo la jeshi, zile ni ofisi.
Ofisi.
Ni ofisi ambapo hapajajengwa jengo, Kuna kwamba watu wanaonekana wanafanya nini, lakini ndani ya vichaka tuna mambo yetu. Lakini Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina zana kwa ajili ya kulinda taifa. Zana hizo, mafunzo yanafanyika katika mapori na vichaka.
Mm.
Siku moja niliwahi kusema kwamba mnavyoviona vichaka na mapori kwetu sisi ndo sehemu zetu za kufanyia makongamano, za kufanyia warsha.
Mm. Ndio.
Tunafanya warsha, tuna
Eh.
Yaani sisi tukwenda kwenye
zana.
Da.
mikumbi ule.
Tunaenda kwenye ukumbi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linafanya warsha kwenye yale mapori.
Si. Si.
Vichakani.
We bwana we.
Sasa zile warsha zinafanyika usiku, zinafanyika mchana.
Da. Ndio.
Halafu kwa wananchi ambao wanapenda kwenda kulima, kwenda kufanya nini, kwa sababu eneo la jeshi lipo, hakuna shughuli inayoonekana mchana. Mchana huoni shughuli inafanyika, usiku umelala. Jeshi la Wananchi wa Tanzania linafanya shughuli, linajiandaa, linafanya mafunzo, linafanya mazoezi, kwa sababu jeshi timamu, jeshi imara na jeshi lenye nidhamu lazima lifanye mafunzo.
Mm. Mm.
Na hii ni mnukuu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jenerali Jacob John Mkunda, anasisitiza mafunzo na mazoezi.
Mm.
Sasa tusipokuwa na maeneo yaliyotengwa kimkakati, yanayolindwa na wananchi wenyewe wenye jeshi lao, tunakuwa tunafanya kazi bure.
Mm. Ndio. Mm.
Ili tulinde nchi salama na tuwe na zana nzuri ambazo zinaweza kufanya mazoezi na vijana wetu wawe na imara kabisa, lazima maeneo hayo tuwe nayo na lazima yaheshimiwe.
Ndio.
Si kwamba tunaenda kunyang'anya, kupora maeneo ya wananchi, la hasha.
Hapana.
Maeneo haya yanakuwa tayari yapo, yametengwa kimkakati na serikali kwa ajili ya.
Na serikali. Mm.
Lakini nishukuru kwamba vitendo hivyo kwa sasa vinakwenda vinapungua kulingana na taratibu zinazotolewa, miongozo inayotolewa, na pia kukaa na wananchi tukashauriana kama tunavyofanya.
Mm. Mm.
Karibu sana Shetta bana. Yes. Baba Kaila. Okay.
Ehe.
Jambo afande.
Ehe.
Mimi kwanza ukiwa jeshini lazima uwe kikomando kapteni.
Eh. Ehe.
Nilivyosikia tangazo tu zingine sijui wale waliochukua chukua, nikamwambia jamani nitazisalimisha huko. Mimi nilibaki na kofia. Nikasema nije nikukabidhi kamanda. Hii kofia nimeileta hapa kwa kutii sheria za nchi na kutii amri na maelekezo ya kijeshi kwamba tukabidhi sare zote ambazo zinafanana au ni za kijeshi. Kwa hiyo mimi leo nimeileta na kukabidhi hii kofia. Sina nyingine.
Eh.
Hii zilizobaki ndio iliyobaki nayo.
Shukuru sana.
Eh.
Mimi mwenyewe kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kwa niaba ya viongozi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ninaipokea kofia yako, ninakupokea wewe hapa kambini.
Ndio kamanda. Ndio. Nashukuru sana.
Hapa tupo Lugalo, hili ni eneo la jeshi.
Nashukuru sana. Ndio.
Lakini kuleta kwako kofia ni jambo moja, kupata chai ni jambo la pili.
Ndio. Kwa lazima nipate na chai.
Lazima upate na chai, na tumeshaiandaa chai yetu.
Shukrani sana. Shukrani sana kamanda.
Unasikia na vikombe, tunaendelea kupata chai.
Chai ya jeshi ina utofauti kidogo lakini.
Ina utofauti kidogo kwa sababu kwanza unainywa ukiwa na amani, alafu ukiwa na furaha.
Shukrani sana.
Mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana ndugu yetu Shetta.
Shukrani sana. Ndio.
Tunakufahamu kwamba wewe ni msanii nguli wa Bongo Flava.
Nashukuru sana. Ndio, nashukuru sana.
Sasa kujitoa kwako kupitia kuungana na wenzetu wa Clouds, kuungana na wasanii wenzetu akina Ndaro, akina Kipotoshi, leo wamekabidhi mavazi hayo na wewe umekabidhi mavazi.
Toshi. Ndio. Kabisa kabisa.
Mimi tu kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunakupongeza sana na tunakuomba ukawe balozi wetu huko unakokwenda, kuwaomba, kuwashawishi kama tulivyoomba, tukawashawishi na tukasema kwa unyenyekevu kabisa, mtusaidie mavazi haya yarudi.
Shukrani sana kamanda. Sahihi kabisa. Nimepokea kamanda. Ndio. Yarudi.
Umetoa kwa hiari yako ukiwa na akili timamu, wala haujashurutishwa.
Kabisa kabisa kamanda. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Na wengine basi waige mfano wako kwamba Ukipeleka zinapokelewa.
Ndio. Kelewa bila shida yoyote.
Siulizi umeipata wapi, sikuulizi ulikuwa unaitunza wapi,
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unaitumiaje?
sikuulizi ulikuwa unaitumiaje, kwa sababu umekuja katika muda muafaka.
Ndio.
Tunasema bado siku moja kufika kesho saa 7 mchana tutakuwa dirisha la kurejesha la siku 7 limekamilika, labda kuwepo na dirisha dogo.
Imebaki siku moja na mimi nilikuwa sitaki siku ziishi. Ndio. Ambalo bado mpaka sasa hivi halijafahamika.
Dirisha dogo halijatangazwa.
Mi niwaambie kabisa wananchi wenzangu, ndugu zangu na wasanii wenzangu kabisa, siku ilibaki moja na imebaki moja mpaka kesho saa 7 kamanda kashasema kwa muda kidogo umebaki, watu warudishe kama mimi nilivyorudisha.
Na wasanii wenzio sasa.
Na mimi nimepokea kamanda kuwa balozi sahihi kabisa wa kuelimisha watu juu ya mavazi ya kijeshi. Mavazi ya kijeshi yabaki kwa wanajeshi na sisi raia wa kawaida tubaki na mavazi yetu ya kawaida.
Tunawategemea sana wasanii.
Shukran sana kamanda.
Ni kwanza kwa wito huu, kwa mwitiko huu ambapo wasanii mmejitokeza leo kwa wingi sana kukabidhi haya mavazi.
Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana.
Ninawapongeza kwa niaba ya jeshi letu, lakini tunasema kwa niaba ya jeshi nasema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lipo siku zote na litaendelea kuwaenzi na kuwaunga mkono katika majukumu yenu ya kulitumikia taifa, lakini pia katika kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Shukran sana kamanda.
Asanteni sana, tuungane katika ulinzi wa taifa letu.
Shukran sana kamanda.
Sasa nikuombe usiondoke,
Sawa.
Ili upate chai.
watu wote
Umeona
Chachai.
wale ambao walikuwa wanaeneza kwamba sio chai, ukienda utapata suruba, utapata nini, wanaona kupitia kwako pia.
Wajionee kabisa.
Kesho waje tunawapokea. Asante sana.
Shukran sana. Sasa nipate kiti.
Okay. Sawa.
Hussein leo umerudisha nguo? Hussein bana producer leo tena naye ana yeye ni nguo na
Aise. Unayo? Haya, zunguka upande huo kule.
Imeiva sana hii.
umeona imeiva kila ukiangalia.
Nimeona imeiva sana. Yaani sina pa kuivaa tena.
Bwana.
Kwa hiyo nimeona nirudishe.
Ipokelewe.
Mkuu. Kwanza mimi naitwa Hussein.
Jitambulishe kwanza.
Ni producer wa kipindi cha Leo Tena cha Clouds. So kwa sababu sisi pia tunafanya kutoa elimu, ni jambo ambalo tunaweza tukushirikiana na nyinyi vizuri kufikisha awareness kwa jamii. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mtoa elimu, nimekuwa mtu wa kwanza pia kuleta.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo nimeleta.
Nakushukuru sana jamani. Mimi ninampongeza sana ndugu yetu
Bwana Hussein.
Hussein.
Hussein. Huyu ni mtoto wa Watanzania, ni Mtanzania miongoni mwa wale wenye jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Hussein ni miongoni mwa wenye jeshi. Hussein, kama nilivyoambiwa kwamba wewe ni producer wa kipindi cha Leo Tena kupitia Clouds, umekuwa mfano wa kuiga.
Kubwa kabisa. Naam, nashukuru sana kamanda.
Tunakupongeza sana kwa sababu
Ni yenyewe kabisa.
umekabidhi suruali, na kwa sheria kifungu cha 178 kama nilivyosema kwenye kifungu kidogo cha pili umeitendea haki sheria hiyo.
Ndio.
Sheria yetu hiyo ya ambayo ilifanywa marejeo mwaka 2022 inasema usimiliki, usivae, usiuze wala kuhifadhi nguo yoyote ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania au majeshi mengine au taasisi nyingine za ulinzi na usalama. Inasema nguo zinazofanana nazo, hii inafanana nayo.
Ndio.
Lakini sheria inasema nguo inayoelekea kufanana nayo. Kwa ukishakuwa na mashaka kwamba inaelekea kufanana nayo, tunakupokea Mtanzania, mwananchi, ndugu yetu, kailete, tunaipokea. Tumepokea, na mimi kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa niaba ya mkuu wa majeshi na mnadhimu mkuu, ninapokea hii nguo na tutairejesha. Umetii sheria bila shurti, na nikutakie safari njema baada ya kumaliza chai, lakini tutakusindikiza mpaka unatoka kambini.
Wow. Ndio.
Asante sana.
Sana.
Yeah.